Ile time ya nini, time ya ile finance bill ya 2020, 2024.
Right?
What happened? The Gen Zs, they came together.
Came together. Yeah.
These guys were speaking in unison, walikuwa wanaongea language moja moja hivi, and see what happened in this country.
Speaking one language. Mm. Mm. Man.
Ni kitu yenye haikuwa ishawahi onekana ever ever. It was a topic Africa, it was a topic in the entire world, in the international political arena.
In the whole world. Yeah. Mm.
And what happened after that? After the guys up there wamerealize, after guys up there wamerealize there is a huge power, there is a you know an uprising among the Gen Zs.
Mm.
Hawa sa walifanya nini?
Mm. Walimaliza yeah, walikata hiyo kitu.
Waliwatawanyisha. All of a sudden kuna section no, faction moja ya Gen Zs wanaongea hivi, another one wanaongea hivi, corruption ikaingilia katikati na hiyo kitu ikaenda and people
Eh. Wali, yeah. Wakaitiwa mandazi.
lost their lives, mothers lost their babies, young boys and girls lost a very bright future.
True, true, true. Man, lost their lives. Right.
And then you wonder, kwani human beings
Man. And now
ni nini, ni nini, yani kwani ni nini?
and then unaona mpaka saizi hiyo kitu haiwezi rudi tena. As in hata wakijaribu sahii itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana kumobilize because unajua washapata au leaders washapata ile time ya wamepata time ya kuongeza, yani kuweka strategy, yani tumewapatia time ya kustrategize njia za kupigana na
Okay, it can but itakuwa, yeah, unajua the like, okay, unajua saizi itakuja, but itakuwa na like a form of blemish.
mm,
Kama naweza sema blemish, like ntasemaje, yeah, a form of blemish, juu tayari previously kulikuwa na some tinting yenye iliingilia katikati ikafanya even the Gen Zs themselves wakatawanyika katikati.
eh, mm, mm,
Unapata group ya kina Kasmuel inaongea hivi, group ya kina Morara inaongea hivi, group sijui ya kina nani inaongea hivi, and then kidogo kidogo unapata these guys are now shaking hands with the,
eh, mm. Yeah, washakuwa politicians.
sasa imekuwa crazy,
Story imeisha hivyo.
very crazy.